Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Hapo awali nilitoa taarifa kuhusiana na Beatrice Mwaipaja kumlaumu dada yake Martha Mwaipaja ya kwamba amemtelekeza mama yao, lakini siri imefichuka. Mtoto wa Martha Mwaipaja aitwaye Joani Mwaipaja amemjibu Beatrice Mwaipaja kwa kuandika maneno mazito, huku akisema kwamba yeye ndio chanzo cha ndoa ya mama yake kuvunjika kwa sababu alitembea na shemeji yake na pia alimwekea sumu mama yake. Mambo mengi sana binti huyu amefunguka. Sasa basi utakwenda kufahamu. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, Joani Mwaipaja katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram, katika Insta story, mtoto huyu wa Martha Mwaipaja kaandika hivi: Beatrice Mwaipaja, mama yangu alikulea kama ndugu yako japo sio wa damu. Haitoshi ukalala na shemeji yako, haitoshi ukataka kumwekea sumu mama yangu, haitoshi unasema mimi sio mtoto wake. My dear, dunia itakufunza, kaa mbali na familia yangu. Yaani ukituona kimbia, hatukutaki. Unafosi undugu na mama yangu, hakutaki. Katika paragrafu ya kwanza ama maneno yake ya kwanza ameandika hivyo kwamba huyu ndio chanzo cha kila kitu Beatrice Mwaipaja. Alafu baadaye anakwenda kumsema mama yake mambo ya ajabu ajabu. Katika peji nyingine Joani kaandika hivi: umevunja ndoa ya mama yangu kwa kulala na shemeji yako, umetaka kumwekea sumu, unamchukia mdogo wangu wa kiume. Kwanza mali za mama yetu, nakwambia hivi, umelikanyaga. Kama unatafuta kiki, ifahamike, I swear huwezi, hii dunia ni ndogo sana, utalia kila madhabahu. Mama yako wewe sio mama yake Martha Mwaipaja. Kila mtu ana mama yake. Wai utake mama yako alelewe na yeye? Umehifadhiwa, unataka urithi my dear. Kaa mbali na mama yangu kama vile ardhi na mbingu. Tafuta hela mlee mama yako, ila mama yake yeye ana mume na atamtunza. Mwisho wa kunukuu katika upande huu. Katoto kadogo haka, lakini kanaandika maneno mazito kweli kweli kuhusiana na mama yake mdogo huyu. Anasema ya kwamba kumbe huyu Beatrice Mwaipaja ndio aliyosababisha ugomvi na anataka urithi katika familia yao, na pia alitembea na mume wa mama yake. Tutakwenda kufanua vizuri, ngoja tumalizie kile ambacho amekiandika huyu binti. Hapa kaandika hivi: Beatrice Mwaipaja, bado hujalia, utalia kila madhabahu. Mama yangu Martha sio mama yako wewe. Umelala na shemeji yako ukavunja ndoa yao. Haitoshi, namchukia mdogo wangu wa kiume eti kisa atarithi mali. My dear, kaa mbali na Martha Mwaipaja, hii dunia ni ndogo sana. Martha Mwaipaja hakutaki, hakutaki, hakutaki na hawezi kutaka na hawezi kukutaka kwa ulioyafanya kwake. Umetaka mpaka kumwekea sumu, ukafumwa, ukakataa. Hakuna hata mia yake unaweza kuipata hapa duniani. Mwisho wa kunukuu maneno ambayo ameandika binti wa Martha Mwaipaja, Joani Mwaipaja. Hakika binti huyu kaandika siri nzito kweli kweli ambayo watu wengi walikuwa hawaifahamu, kama ambavyo nafahamu kwamba kuna watu walikuwa wakifuatilia nini ama ni sababu ipi ambayo ilipelekea Martha Mwaipaja kuachana na mume wake. Na ikumbukwe tu ya kwamba hapo awali Martha Mwaipaja aligusia kabisa ya kwamba mume wake alikuwa akimsaliti, lakini hakusema alikuwa akimsaliti na nani, alikuwa akimsaliti na yupi. Ndio kitu ambacho watu wengi walikuwa wakijiuliza. Sasa leo hii mambo yametanabaishwa wazi. Ukweli ni kwamba Beatrice Mwaipaja ndiye ambaye alitembea na mume wake Martha Mwaipaja. Yaani ni kwamba we unaishi na ndugu yako mmoja ambaye mnakaa naye katika nyumba moja, unamlea vizuri kabisa, lakini mwisho wa siku pale nyumbani ukiondoka, kumbe anamvizia mume, na mwisho wa siku mume naye anamuelewa, wanaanza kukusaliti wewe hujui. Na mambo yaliendelea vile vile. Martha Mwaipaja akaja akabainia kwamba mume wake anamsaliti kupitia huyu mdogo wake wa kufikia aitwaye Beatrice Mwaipaja. Hivyo basi akaamua kuondoka katika ndoa yake. Lakini pia Beatrice Mwaipaja alikaa na siri hiyo ndani ya muda mrefu kweli kweli, na siku ya jana ameweza kuongea kuhusiana na Martha Mwaipaja kumtelekeza mama ambaye amewalea. Kumbe yule ni mama yake mzazi na Martha na mama yake, sema walilelewa tu pamoja. Sasa basi, mtazamaji wa Bongo Super Media, huyu binti wa Martha Mwaipaja akafichua siri ya kwamba Beatrice alimwekea sumu mama yake kwa ajili ya kuweza kumuondoa duniani ili arithi mali zake. Umeona sasa mambo kumbe yalikuwa ni mengi kweli kweli, yalikuwa nyuma ya pazia. Kabwana mdogo haka, mtoto wa Martha Mwaipaja huyu.
Kafunguka akatoboa siri nyingi sana za mama yake mzazi ambazo mama yake mwenyewe hakuweza kuzitoa, lakini kutokana na Beatrice Mwaipaja kumchokoza mama yake akaamua kuzitanabaisha wazi kwamba yeye ndio kila kitu. Na baadaye binti huyu akasema ya kwamba Beatrice Mwaipaja anamchukia sana mdogo wake kwa maana anahofia taarithi mali za mama yake. Kumbe hata katika ile plani ya kumwekea sumu ilikuwa yeye ndio arithi mali za Martha Mwaipaja. Mtazamaji Bongo Super Media, hapa kuna kimbembe kikubwa, hapa kuna shughuli ndefu kweli kweli, na pengine Beatrice anaweza akaja akajibu hizi tuhuma ambazo anatuhumiwa na mtoto wake, kwa maana yeye ni mama yake mdogo na mtoto huyu. Mtazamaji, nadhani hii leo umeweza kufahamu mambo ambayo yalimtoa Martha Mwaipaja katika ndoa yake. Kumbe jamaa alikuwa akimchiti na ndugu yake wa kufikia. Hii ni siri ambayo imekaa kwa muda mrefu kweli kweli. Mtazamaji Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na kile ambacho amekizungumza mtoto huyu? Lakini pia ikumbukwe tu Beatrice Mwaipaja alisema kwamba Martha ni mtu mwenye fedha, anamiliki magari ya thamani, lakini kamtelekeza mama yake. Na kitu kingine ambacho akisema ni kwamba Martha Mwaipaja anawasaidia watu wengine, watu baki kabisa, lakini nashindwa kumsaidia mama yake. Kumbe hayo maneno alivyokuwa akiyazungumza Beatrice Mwaipaja, mtoto wa Martha Mwaipaja Joani Mwaipaja alikuwa akiyasikia vizuri na kwa ukaribu mkubwa sana, na akaamua kumtolea uvivu na kumwambia ukweli wake kwamba yeye ndiyo chanzo cha ndoa ya mama yake kuvunjika. Hakika binadamu kuna siri nyingi sana amezificha nyuma ya pazia. Jinsi ambavyo alivyokuwa akizungumza Beatrice Mwaipaja, unaweza ukasema kwamba Martha Mwaipaja ndiyo mwenye makosa, kwa nini amtelekeze mama yake? Kumbe yule ni mama yake na Beatrice Mwaipaja, japo walilelewa pamoja na Martha Mwaipaja, na Martha Mwaipaja na mama yake, na Beatrice Mwaipaja ana mama yake. Mtazamaji, umeweza kusikia kila kitu. Maoni yako ni muhimu sana. Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Unamshauri nini Martha Mwaipaja? Unamshauri nini Beatrice Mwaipaja? Lakini pia mtoto huyu ambaye ameingilia ugomvi wa mama zake. Maoni yako ni muhimu sana. Na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali ambazo zinawekwa hapa Bongo Super Media kila siku. Tukutane tena wakati mwingine, bye bye.